Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama PM Online. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Leo nipo na Alex Ngereza, mchambuzi wa masuala ya kimichezo, na kubwa tunatazama mchezo wa Yanga dhidi ya CBE. Inakuwaje?
Niko fresh na kama
Kama kawa. Mashabiki wa soka wategemee mchezo wa aina gani kutoka kwa Yanga?
kwanza tegemea kuona mechi nzuri kwa sababu wanacheza pia mechi inachezwa kwenye uwanja mzuri, lakini pia timu zote mbili zinacheza mpira mzuri. CBE wanacheza total football, the same kwa Young Africans pia wanacheza total football. Zote zinacheza mpira wa pasi nyingi na fupi fupi pia vile vile. Kwa mechi automatically tu timu zikikutana zinacheza aina hiyo ya mpira, lazima mechi iwe nzuri. Matokeo yatatokana na kadiri ambavyo timu moja itakuwa bora kwenye kumwadhibu mpinzani wake kwenye makosa ambayo atakuwa anayafanya uwanjani. Ukifanya reference mfano, angalia mechi iliyopita ambayo ilichezwa pale Ethiopia, Yanga walikuwa na uwezo wa kushinda hata magoli 4 mpaka 5, lakini hawakuweza kufanya hivyo kwa sababu wao wenyewe walishindwa kuwa na matumizi mazuri ya nafasi. Na ukija kwa upande pia wa CBE walitengeneza nafasi kama tatu, hawakuweza tu kuzitumia wenyewe vizuri. Manake hapo kiufundi huwezi kumlaumu mwalimu wala nani zaidi ya kumlaumu wala staili ya uchezaji zaidi ya kumlaumu wa mchezaji ambaye anaenda kukosa nafasi. Kwa hiyo kwenye kitu hicho kile ambacho tulikiona kwenye mchezo uliopita ndio hiko pia ambacho tunaweza kwenda kukiona pia pale pale visiwani Zanzibar, kwa sababu tayari kila mtu ana wachezaji wake wazuri, lakini pia ana wachezaji ambao wana perform vizuri kwenye system ambayo mwalimu ameiweka. Kwa hiyo issue inakuja sasa, ni nani ambaye atakuwa bora kwenye matumizi ya nafasi? Ni swala ambalo linahitaji ubora wa mchezaji ndani ya dakika 90. Yanga wana timu nzuri, CBE wana timu nzuri, kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuwa na mechi nyepesi. Yaani wote watakuwa na mechi ngumu, lakini kwenye macho ya watazamaji na sisi ambao tunaangalia mechi kwa watazamaji ambao ni mashabiki na wanachama na sisi wadau, tutaenda kushuhudia mechi nzuri kutokana na aina ya uchezaji kwa timu zote mbili. Lakini quality ya Young Africans of course inawapa nafasi ya kuingia kama favorite zaidi kwenye mchezo kuliko CBE, ambao ukiangalia ubora mchezaji mmoja mmoja ukilinganisha na Young Africans unaona kidogo kuna tofauti ya ubora. Lakini kwenye mpira inakuwa kama timu zote zimekochiwa vizuri na zina wachezaji wazuri, unaweza ukawa na quality nzuri ukajikuta unashindwa kupata matokeo mbele ya timu ambayo haina quality nzuri, lakini inazuia vizuri na inashambulia vizuri. Lakini pia hiyo timu ambayo inashambulia vizuri inaweza kutengeneza nafasi chache wakazitumia dhidi ya wewe ambao una wachezaji wengi ambao ni bora. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwenye makaratasi Yanga anaonekana kuwa favorite zaidi, lakini ndani ya dakika 90 chochote kina uwezo wa kwenda kutokea. It is either Yanga ashinde ama CBE ashinde. Bado ni mechi ambayo iko open sana. Goli moja ambalo Yanga amelipata ni goli ambalo linawapa advantage ya kuingia kifua mbele, lakini haliwapi assurance ya kufuzu moja kwa moja kwenda hatua ya group stage mpaka matokeo ya dakika 90 za pili pale visiwani Zanzibar yatakapojulikana, either kama Yanga atakuwa kashinda au ametoka sare ya bila kufungana, basi au sare ya aina yoyote, basi Yanga atakuwa na uwezo wa kwenda hatua nyingine ambayo inafuata, kwa sababu kwenye hizi mechi za kimataifa unachotaka kuangalia ni kushinda ama kutoa sare. Sasa hivi CBE wanachokitafuta ni kupata ushindi wa aina yoyote, either wa magoli 2-0 au zaidi ya magoli mawili. Lakini kama itatokea wamefunga goli moja alafu mechi ikaisha, maana itabidi uende kwenye mikwaju ya penalty, kwa sababu kwenye aggregate itakuwa ni 1-1.
Ya penalty.
Kwa hiyo wao wanaingia wakiwa wanatafuta ushindi aina yoyote, lakini Young Africans wao wanaingia pia kutafuta walau sare kwenye mchezo wa leo ili wafuzu kwenye hatua ya makundi.
Mchezo uliopita mashabiki walilalamikia sana Yanga kwa kupoteza nafasi. Tuliona mabao zaidi ya 4 hivi walikosa. Nzengeli alikosa, Chama na wengineo. Kocha Gamondi afanye kitu gani kwenye mchezo wa leo ili nafasi ambazo zitatengenezwa ziweze kuzaa mabao?
Mchezaji kukosa magoli, hilo ni tatizo ambalo lipo kwa mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo Miguel Gamondi kazi yake ni kutengeneza timu iwe na uwezo wa kutengeneza nafasi, kitu ambacho tayari alishakifanya kwenye mchezo wa pili wa kwanza, lakini pia naamini anaweza pia kukifanya kwenye mchezo wa pili. Sasa kwenye swala la matumizi ya nafasi linakuja kwa mchezaji mwenyewe, utulivu wake mwenyewe mbele ya lango, nini afanye ili aweze kupata bao. Unajua moja ya vitu ambavyo vinasababisha Young Africans sasa hivi inakosa nafasi nyingi za wazi Ni kwa sababu ya pressure ambayo ipo kwenye kikosi cha Young Africans. Yanga ina wachezaji wengi wazuri, kwa hiyo kila mtu anakuwa na hofu akipewa nafasi ya kucheza, anataka kufanya zaidi, yani anakuwa na ile tamaa ya kumuonesha mwalimu kwamba mimi ni bora zaidi kuliko mtu fulani. Ile inapelekea sasa anashindwa kuwa na ufanisi mbele ya lango. Let's say mfano mtu kwa Jean Baleke kwenye eneo la ushambuliaji, kwa mtu kama Prince Dube kwenye eneo la ushambuliaji, anajua kabisa benchi yupo Jean Baleke, anajua kabisa yupo Clement Mzize, anajua kabisa yupo Kennedy Musonda, na yeye amepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ile sasa inamfanya wakati mwingine awe na tamaa ya kutaka kufunga yeye peke yake pasina kupasia mtu mwingine afunge, kitu ambacho kinapelekea Yanga sasa inapoteza nafasi nyingi. Kwa hiyo unakuta yeye hata kama yuko kwenye tight angle ambayo hawezi kufunga, inabidi alazimishe kwenda kufunga. Sasa akitaka kulazimisha atakosa, akikosa ndo pale Yanga imepoteza nafasi yenyewe. Lakini kama angekuwa labda ana uwezo wa kupata nafasi sehemu nzuri na akatoa nafasi kwa mtu mwingine aweze kwenda kuscore, pengine Yanga ingekuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wazuri kwa eneo la ushambuliaji inachangia kuongeza pressure kwa Prince Dube kwenda kukosa magoli.
Vizuri.
Lakini pia arudi hata kwenye eneo la kiungo, wapo kama Aziz Ki, Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Chama, wote ni viungo wazuri sana. Nao pia wamekosa nafasi kadhaa, lakini nao pia kwenye pressure ile ile, kwani kwamba leo Aziz Ki anajua mimi hapa ni mchezaji mzuri ndio, lakini kuna Chama yuko bench. Na ukiangalia kwenye games zilizopita Chama ndio mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo ile pia inasababisha pia pressure naye kukosa ule ufanisi mbele ya lango. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinasababisha Yanga anashindwa kufunga magoli sasa hivi ni pamoja na pressure kubwa ambayo ipo kwenye kikosi cha Young Africans. Kama watafanikiwa kuwa na utulivu wa kutosha, naamini kwamba watakuwa na uwezo wa kushinda magoli mengi, kwa sababu wana wachezaji wengi wazuri ambao wana ubora na wana uwezo wa kuamua matokeo kwenye mchezo yote, lakini kutokana na pressure ambayo ipo ile inapelekea sasa wao washindwe kufanya vizuri.
Unaiona Yanga ikifika kwenye hatua gani ligi ya mabingwa Afrika?
Kwa namna ambavyo wamecheza, kama hawatabadilika, sioni kama wanaweza kufika mbali sana, labda robo finali wanaweza kaishia, lakini kama watabadilika wakawa na ufanisi wa kuwa na matumizi mazuri ya nafasi kadiri zinavyotengenezwa, kuna possibility hata wakafika finali, kwa sababu wana timu nzuri ambayo inaweza kufika finali. Lakini sasa kwenye mechi hizi mbili za mwisho, mechi ya Kagera Sugar na mechi ya CBE ugenini, ni mechi ambayo tayari walishaonyesha madhaifu mengi kwenye eneo la ushambuliaji, kwamba sio wazuri kwenye matumizi ya nafasi. Sasa kama hali kama ile itaendelea, kuna possibility sasa tukashindwa kuiona Yanga ikiwa kwenye ubora ambao unaweza kusababisha wakashindwa kufika kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Wachezaji gani ambao Gamondi akianza nao leo ushindi ni lazima?
Djigui Diarra eneo la golini, Chadrack Boka upande wa kushoto, fullback wa kushoto, lakini pia Yao Kouassi Attohoula fullback ya kulia, Dickson Job kati kama center back akicheza na Ibrahim Bacca, Khalid Aucho kwenye eneo la kiungo na Mudathir Yahya akicheza double pivot. Mbele tuta Pacome Zouzoua, Chama na Maxi Mpia Nzengeli, alafu eneo la mbele aende kusimama Clement Mzize.
Wachezaji gani ambao hawapaswi kabisa kuanza nao?
Anakuwa active sana uwanjani, anapaswa kuanzia bench, lakini pia hapaswi kuanza pia na Kennedy Musonda, lakini pia hapaswi pia kuanza na Prince Dube kwa sababu kwenye game zilizopita amekuwa na changamoto ya kukosa kosa sana magoli.
Yes.
Sasa ile inawezekana akawa bado akawa nayo kisaikolojia ikaendelea kumwathiri kwenye mechi inayopita. Walau ajaribu kubadilisha kikosi ili aone namna gani ambavyo ataweza kupata krimu nzuri ambayo itampa matokeo kwa haraka.
Utabiri wako ni upi kwenye mchezo wa leo?
Yanga watashinda magoli yasiyopungua 3.
Mabao mangapi? Wafungaji?
Wafungaji wa magoli Clement Mzize atapata goli, naamini atapata goli moja labda, lakini pia Jean Baleke atakuja kuingia kipindi cha pili, natamani awepo kwenye mchezo hasa kwenye second half, anaweza pia kufunga goli, lakini kwa namna ambavyo CBE wanacheza, Clatous Chota Chama lazima atapata bao.
Okay.